Habari zenu
Nzuri, karibu.
za kazi?
Safi, karibu.
Naona wanawake mnapiga kazi, hamtaki tu kukaa nyumbani.
Kabisa.
Okay, naitwa Dorice Kaijage kutoka WanawakeLive TV. Katika WanawakeLive TV tuna segment ya mwanamke piga kazi. Segment hii ni inayojihusisha na lengo kuu la kumuinua mwanamke kiuchumi, kumhamasisha mwanamke aweze kufanya kazi na kuiona fursa ya biashara. Katika kutembea Tegeta huko nimekutana na hii saluni kubwa na nzuri, hivyo ningetamani kujua maoni yako na unielezee jinsi gani hii biashara ulivyoanza ili uweze kuhamasisha wale wanawake ambao wako nyumbani na wenyewe waanze kuiona fursa ya kufanya biashara.
Kwa jina naitwa Queen Masabo.
Queen, unaweza ukaniambia kuna fursa nyingi za biashara, ilikuwaje ukaamua kuanzisha saluni na sio kitu kingine chochote?
Mimi ilitokea mimi ni mwanamke au msichana ambaye napenda urembo. Yaani nafurahi nikiwa nafanya kitu ambacho kwa mfano nina muda wa ziada, labda kumsuka mtu, kumremba mtu. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kwamba nikiwa na saluni nitaweza kufanya kazi zangu vizuri, na kama hii ni fani basi itaendelea vizuri. Nikapeleka wazo langu kwa ndugu zangu, wakalipokea vizuri, basi nikawa na saluni.
Unaweza ukaniambia kwa mara ya kwanza unaanza kusuka ilikuwa ni lini na ilikuwa yani hiki ni kitu ambacho umerithi au ulipenda tu?
Mimi nikikumbuka nimeanza kusuka zamani sana. Mama yangu alikuwa na saluni, nilikuwa napenda sana kushinda saluni. Kwa wakati vile naangalia, ngaje nilikuwa mdogo, lakini nilivyoendelea kukua nikajikuta na mimi najua kusuka. Na nasuka wenzangu, wanafunzi wenzangu nikiwa shule, basi ndo nimekuwa nacho mpaka sasa hivi.
Okay, Queen, unaweza ukaniambia faida unazopata kwenye hii biashara ya saluni?
Faida ninazozipata ni kwamba naweza natengeneza tuseme network na watu. Nakutana na watu wengi hapa saluni, wafanyabiashara, wa nini. Kwa hiyo napata ideas nyingi zingine za maisha. Pia katika kazi yangu hii nafurahi ninapoona kwamba nimefanya kazi nzuri. Kwa mfano mabibi harusi, nikiona wamependeza, wanaenda kwenye sherehe zao wamependeza. Yaani nafurahia sana kwa sababu ni kazi ambayo naipenda.
Kila biashara ina changamoto na vikwazo vyake. Je, ni changamoto gani na vikwazo unavyokumbana navyo katika kufanya kazi hii au biashara hii ya saluni?
Napata changamoto nyingi kwa sababu hapa nakutana na watu wengi sana. Unakuta mtu mwingine anakuja out of mood, yani anaweza ukamkasirisha kwa chochote. Kwa hiyo inabidi tu upambane naye hivyo hivyo, ujifunze jinsi ya kumhandle mteja. Na wengine unakuta anakuja labda na nywele zake ambazo utashindwa kuzihandle, yani inabidi ujitahidi mpaka uzifanyie kazi na atoke amependeza. Kwa hiyo changamoto ni zipo hivyo hivyo tunazivumilia na najitahidi sana kupambana nazo.
Unamshauri nini yule mwanamke ambaye yeye amebaki nyumbani na kuamua tu kukaa kusubiri kuletewa wakati kuna fursa za kimaendeleo kibao kama hii unayofanya wewe? Ungewashauri nini na wenyewe waanze kuinuka na kuamua kuchukua fursa mbalimbali?
Ningependa kuwashauri wasichana hasa wasikae na kusema kwamba hawana kitu cha kufanya. Unaweza ukanyanyuka, huna chochote, huna mtaji, tembea. Kama ukifika kama hapo unaweza kukuta saluni kama hii ukaniuliza, dada imekuwaje nini, naweza ukanisaidia, na naweza nikakusaidia, labda nahitaji mtu wa kunisaidia hapa saluni. Unaweza ukapata kazi. Yani tujitahidi kusimama na kutafuta kitu cha kufanya, tusijibweteke tu nyumbani, kwa sababu najua na nina imani kwamba unaweza ukasimama ukatafuta kitu cha kufanya na ukaweza kufanikiwa.
Una miaka mingapi tangu uanze kufanya biashara hii?
Nina saluni hii ina mwaka na nusu, lakini ujuzi ninao tangu miaka 4 5 nyuma.
Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Brigita Mwambu.
Brigita, ni kipi kimekushawishi wewe au kimekufanya wewe uje hii saluni ya Da Queen na sio saluni nyingine yoyote?
Mimi ninapenda kuja hapa kwa sababu Queen yupo vizuri sana kwenye ususi, anasuka vizuri. Hata muda mwingine nikitaka kwenda kwenye masherehe lazima nije hapa kwa sababu yupo vizuri.
Ungeshauri nini wanawake wengine ambao wamekaa tu nyumbani hawafanyi shughuli zozote wakati na fursa za kibiashara zipo kama tunavyoona leo hii tuko kwenye hii saluni?
Ningependa kuwashauri tu wanawake wengine ambao wana vipaji kama cha Queen, wanaweza kusuka, wasibweteke tu nyumbani, wajitahidi kujishughulisha.
Unaweza ukakaa nyumbani ukawa unamsuka mtu, mtu akakuona. Usikae tu nyumbani eti ukisubiri mpaka mtu aje akuombe umsuke ndo ujulikane. Hapana. Unaweza ukawa unasuka tu watu mtaani, unajulikana, unatembea. Kama hivi mpaka nimekuja kumjua Queen ni anajishughulisha, ni kweli anasuka vizuri. Ye mwenyewe ni mrembo, anapenda kujilemba. Kwa hiyo hata mwenyewe natamani sana na mimi niwe mrembo kama yeye, ndio maana napenda kuja hapa nisukwe, nipendeze.
Asante sana Queen kwa muda wako. Nadhani kwa wanawake wanaotazama hiki kipindi watakuwa wamejifunza mengi kwa kuona binti mdogo kama wewe uliamua kuiona fursa na kuanzisha saluni yako ili uweze kujisimamia mwenyewe kiuchumi. Kwa kuwa hutaki tu kupewa bali na wewe unataka utafute vya kwako.
Kwanza ningependa kushukuru kipindi cha Wanawake Live katika segment ya Mwanamke Piga Kazi. Inahamasisha wanawake katika kufanya kazi. Mimi mwenyewe pia nawashukuru kwa ajili ya kunitembelea saluni kwangu. Natoa shukrani zangu sana. Saluni yangu inapatikana Tegeta Nyuki kwa jina la Beyond Beauty Salon. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba 0788 21 45 56 au ukatufuata katika ukurasa wetu wa Instagram Beyond Beauty Salon 21.